Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni CCM sasa vikao mtandaoni, wanachama mashabiki wasubiri kwa hamu majina ya wagombea. Habari katika ukurasa wa pili. Samia ongoza wa Tanzania kuwaenzi mashujaa, wanahabari wahadharishwa, watakiwa kulinda amani. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania yaitaka SADC kulinda amani kwa vitendo. Habari katika ukurasa wa pili. Wakazi da wasimulia mikopo umiza inavyotesa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu. Mwanamke mbaroni tuhuma kuchinja watoto watatu wa mke mwenzake. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Aweso anyosha vidole makandarasi wazembe miradi ya maji. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari picha ikimwonyesha Rais na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan akiweka silaha za jadi katika mnara wa mashujaa kwenye maadhimisho siku ya kumbukumbu ya mashujaa yaliyofanyika Mtumba jijini Dodoma jana. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uamuzi mgumu CCM kukifukuta, mkutano mkuu wa dharura wa jana mapya, wajumbe wapigwa butwa, watiania presha juu ya Askofu Gwajima Polepole yatajwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Amos Makalla ikisema ni mabadiliko ya kawaida, ila si kwamba huu mkutano utatumiwa link ya Zoom. La hasha, kuna kumbi maalum tumekwisha kuziandaa kile eneo, wajumbe watakuwepo hapo na kazi hii itasimamiwa na makatibu wetu wa wilaya na mikoa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Gazeti limeandika Dr. Hesi Kitine, shujaa wa usalama ukombozi alivyolala. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Samia alivyoongoza kumbukumbu ya mashujaa. Watanzania wameadhimisha siku ya kumbukumbu ya mashujaa iliyoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Maadhimisho hayo yalifanyika kwenye mnara wa mashujaa eneo la Mtumba jijini Dodoma. Siku ya mashujaa huadhimishwa Julai 25 ya kila mwaka kwa lengo la kuwakumbuka na kuwaenzi mashujaa waliotoa mchango katika historia ya taifa, hususan katika harakati za kupigania uhuru na kulinda. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mwananchi pia limeandika mikoa minne vinara wageni wanaotelekezwa stendi ya Magufuli. Habari katika ukurasa wa 11, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maaskofu wakemea kuongezeka kwa uchawa, wasema vijana wengi wamekuwa na tabia za kujipendekeza, kujikomba kwa wenye madaraka. Habari katika ukurasa wa 3. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki Arusha Isaac Amani akisema tusipojifunza kupendana, kushikamana na kugawana rasilimali kwa haki na usawa, tutafika mahali pabaya. Nukuu ya mhashamu askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki Dar es Salaam Tadeus Ruwaichi. Yeye anasema nyinyi mnaonisikiliza, ninajua pia mnataka ukuu, lakini tambueni maana ya ukuu ni kuwa mtumishi, na fundisho hili si kwetu tu, bali kwa Watanzania wote ambao tumepata ugonjwa wa kuwa chawa wa kujikomba, chawa wa kujipendekeza kwa wenye madaraka ili kupata kitu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika wajumbe wa mkutano mkuu maalum CCM kukutana mtandaoni, habari katika ukurasa wa 4. Namna wengi walivyolizwa kwa utapeli bidhaa duni mtandaoni, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia aongoza Watanzania kukumbuka mashujaa, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili pia limeandika mama au watoto wa mke mwenza kisa pendwi, habari katika ukurasa wa 3. INEC kutangaza tarehe rasmi ya kuanza mchaka mchaka wa uchaguzi, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Nipashe michezo katika ukurasa wake mbele limeandika Simba yafanya kweli usajili, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Uhuru kweli daima ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ongoza wa Tanzania siku ya mashujaa nchini, habari katika ukurasa wa pili. Afungwa jela maisha kwa kumlawiti mtoto, habari katika ukurasa wa 3. Marekebisho katiba CCM leo, makala yasema yatafanyika kupitia mkutano mkuu maalum utakaofanyika kwa njia ya mtandao nchi nzima. Eleza maandalizi yamekamilika, wajumbe wasifu chama kuendesha mkutano huo wa dharura kwa kutumia teknolojia, habari katika ukurasa wa pili. Makala ya sheria kali mwarobaini wa ajali barabarani, habari katika ukurasa wa 18 hadi ukurasa wa 19. Zanzibar yatenga mabilioni kuimarisha usawa wa kijinsia, habari katika ukurasa wa 3. TRA NBAA kuelimisha wataalamu wa kodi, habari katika ukurasa wa 3. Wasia wa Dr. Kitine hadharani kuzikwa leo, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni presha juu CCM. Rais Samia leo kuongoza mkutano mkuu maalum kwa njia ya kidijitali, marekebisho ya katiba kufanyika, wajumbe wa ngazi ya mikoa wilaya watakiwa kuhudhuria, hofu ya kurejeshwa walioomba ubunge udiwani ya tawala, habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia ongoza kumbukumbu ya mashujaa. Maadhimisho hayo ni sehemu ya heshima za kitaifa kwa mashujaa waliopigania uhuru kulinda mipaka ya Tanzania. TRA NBAA kuboresha huduma kwa walipa kodi, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika naibu waziri Londo aishukuru Uswizi kwa kuboresha maendeleo ya jamii nchini, habari katika ukurasa wa pili. Wanafunzi wafurahia teknolojia ya AI na uhandisi maonesho ya vyuo vikuu, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu lenye limeandika Dr. Mwinyi wa Tanzania tudumishe amani, habari katika ukurasa wa 3. Mkutano mkuu maalum CCM kufanyika leo, habari katika ukurasa wa 6. Mabadiliko mfumo wa malezi chanzo cha uhalifu kwa vijana, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Samia kuzindua bandari kavu Kwala, habari katika ukurasa wa 6. Kesi 221 za talaka migogoro ya ndoa zilipotiwa mahakamani, habari katika ukurasa wa 8. Gazeti hili limeandika Macron akomaa kuitambua rasmi Palestina, habari katika ukurasa wa 9. Kauli za Polepole zinahatarisha umoja wa kitaifa, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mpanzu amaliza utata, pesa gari za tajwa, mwenyewe kutua leo apewa ulinzi mkali. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mkwanja kiasi cha fedha na mandinga aliyohitaji vimemlainisha. Bodyguard amewekewa ulinzi mkali tangu akitoka DR Congo.
Gazeti hili limeandika mambo 4 ya Folz Yanga, Mbelgiji akiri Yanga imepata jembe, habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 13. Kocha wa boli Folz, huyo ni kocha kijana anayesifika kwa falsafa yake ya soka la kushambulia na kufunga mabao mengi. Gazeti hili limeandika wasifu wa kocha huyo Romain Folz Mfaransa, alikopita zipo timu mbalimbali ikiwemo Bechem United kutoka kule Ghana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 13. Soa nipo huku mjipange, habari ni katika kurasa za ndani. Man United haivunji benki kwa striker, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Rashford amejikuta El Plati. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Three Nations Jumapili ni Tanzania na Senegal saa 9 alasiri, Black Rhino. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo lenye limeandika wataka umoja kuishangilia Stars, kuogelea kwenda Singapore kushiriki michuano ya dunia, Simba kuweka kambi Misri, habari katika kurasa za ndani. Singeli Festival kupamba ufunguzi CHAN, habari katika ukurasa wa 21. Remo Stars yatoa 9 kikosi cha Nigeria CHAN, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa division 1 178, division 2 96 na division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.